Ni kipaji kilichozaliwa miaka 2007, Julai 13 ndipo Lamine Yamal alipozaliwa. Lakini baraka nyingi alizipata kutoka kwa nyota wa zamani wa FC Barcelona Lionel Messi ambaye anakichapa kutoka huko Marekani Inter Miami, kwani kuna baadhi ya picha zikimuonyesha nyota huyo akimwogesha Lamine Yamal. Najua utajiuliza maswali mengi, lakini ni kawaida kwa wachezaji hawa kufanya vitu kama hivi. Kwa hivyo kipaji hiki ni cha muda mrefu kwenye soka, kwani mpaka sasa ana jumla ya miaka 17 nyota huyu Lamine Yamal. Katika kutumikia taifa la Hispania alianza akiwa na umri wa miaka 15 tu, huku kwenye ngazi za vilabu aliwahi kupita katika timu ya La Torreta mwaka 2012 na mwaka 2013, na mwaka 2014 rasmi akajiunga na timu ya FC Barcelona ya huko Hispania. Yamal anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, forward wa kati au winga sawa na ubavu wa kulia. Watu wengi wamlinganisha sawa na mchezaji wa zamani wa FC Barcelona Lionel Messi, lakini mwenyewe aliwahi kusema mchezaji Neymar ndiye mshawishi mkubwa kwenye kipaji chake katika ulimwengu wa kisoka. Baada ya Euro kutamatika, Hispania kutwaa ubingwa ya Euro 2024 ikiifunga England bao 2-1, Yamal alifanikiwa kupata tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Je, pengine huyu ndiye mrithi wa Lionel Messi? Dondosha comment hapo. Hii ni Ndaka Online TV na msomaji wako ni Shaban Bushiri.